Lakini pia niseme labda kwa ziada, kwa miaka 20 tamasha hili mchango wake hasa nini? Mimi engo yangu ni mbili. La kwanza, tamasha limekuwa sote nasema balozi mzuri wa nchi yetu, kwa sababu kuitangaza nchi unahitaji fedha. Kwa hiyo leo ukienda kuchukua tangazo si katika redio, nyie uko Bongo mnajua utaita jingle sio nini, utaambua milioni kadhaa. Lakini leo hapa kuna waandishi kutoka duniani tofauti wanalizungumzia tamasha hili linalofanyika Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini hatuna event ndani ya Tanzania ambayo inaitangaza nchi kama Sauti za Busara, kwa sababu ndio jambo kubwa. Hakuna issue nyingine. Ziko events nyingine, lakini Sauti za Busara lazima nambari moja. Watu wanaokuja wanapiga picha, wengine wanarusha katika ma social media, lakini vyombo vya habari vya nje. Kwa hiyo nchi inapozungumzwa inazungumzwa katika maeneo mawili makubwa. Ya kwanza kijamii, ambayo ni socially, la pili economically, inazungumzwa kwa sauti nzuri. Wewe kuonyeshwa kwenye CNN kwa dakika moja itakugharimu fedha nyingi sana. Lakini hapa CNN washakuja, BBC, Al Jazeera wanaonyesha, na vyombo vingine vingi vya nchi maarufu duniani, Japan, Holland, Uingereza, wengine wameenda live kama BBC Radio World Service walikwenda live kutoka hapa Wizara. Chengine cha tatu kikubwa ni mzunguko wa shilingi. Unaposema mzunguko wa shilingi, mgeni tangu anapoingia, wengine wanaenda mbugani, wengine wanakuja zao, wanapanda ndege wanakuja Zanzibar. Wakishamaliza tamasha wanakwenda kupumzika maeneo tofauti. Kwa hiyo mwezi wa Februari kwa Zanzibar tumeubadilisha. Ulikuwa ni mwezi ambao umedorora kwa miaka 20. Naweza kuthubutu kwa nafasi yangu niko waziri wa utalii, lakini pia kama mwenyekiti mwanzilishi, kwamba tamasha la Sauti za Busara limeleta mwamko na kuitangaza Tanzania, sio Zanzibar, Tanzania katika mwezi huu. Kwa sababu unaposikika haisikiki Zanzibar, inasikika Tanzania. Zanzibar sisi ni wenyeji tu wa shughuli, lakini tamasha la kimataifa. La mwisho niseme tu kwamba mwananchi wa kawaida pia tamasha hili linamfikia. Wako wanauza bidhaa zao tofauti, wako wanauza soda, vinywaji, wanachukua wageni, wanatembeza, wote hawa wanafaidika. Nakumbuka miaka 10 nyuma nilipita kwenye duka moja, sitaki kutaja jina, muuza duka ambaye ni mwenyewe akanitoa, akaniambia, Simai, shalipa mshahara, asante sana. Baada ya siku 3. Sikuelewa, lakini baadaye nikafahamu kakusudia nini, kwa sababu haikuniingia, nilikuwa niko busy na kazi. Alikuwa ananishukuru kwamba alikuwa siku 3 zile za Busara amefanya mauzo mazuri ambayo imemsaidia hata kulipa mshahara kwa kipindi kigumu. Kwa hiyo moja, wananchi wengi wanafaidika. Kwa hiyo hata nikipita mitaani watu wanaomba kupiga picha, yani wanakukubali. Yule mtu akikuomba sio kwa sababu anataka tu, wanakukubali kile juhudi kwa niaba ya wenzako. Kwa mimi ni mwenyekiti, lakini tamasha hili sio letu sisi. Sasa hivi ni letu sote. Kwa mimi nasema kwa niaba ya uongozi, bodi na wafanyakazi, sasa naweza nikasema kwamba tamasha za Busara si la kwetu peke yetu. Hata mama mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano amelitaja mara kibao, anazungumza, Rais wa Zanzibar na viongozi, mawaziri wengine wote. Kwa hiyo tamasha hili lishakuwa kubwa. Ukubwa wake sio wingi, ni quality ya program, maandalizi yake, ulinzi na usalama wa wageni. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio ya hili tamasha.